Hawa watu kwenye maisha ni wa muhimu sana. Nataka nirudie tena, mtoto wa Mungu, hawa watu kwenye maisha ni wa muhimu sana. Watu ambao genuine they loves you, watu ambao genuine wanakupenda. Kundi la pili unalolihitaji ni watu wanaomcha Mungu ambao wako tayari kukuombea. Si kila mtu ambaye anakupenda anamcha Mungu na yuko tayari kukuombea. Hapana. Biblia inasema Bwana Mungu akikukubali anaweza akawafanya hata maadui wakawa marafiki zako, when God loves you. Lakini standard ambayo nazungumzia hapa ni watu wanaomcha Mungu kwenye maisha yako, watu wanaomcha Mungu in your life. Una watu wangapi ambao wako kushoto kwako na kulia kwako ambao wanamcha Mungu, and you are sure these people they love God? Hao watu ni wa muhimu na ni wa thamani sana kwenye maisha yako. Wakaombea kazi yako, wakaombea biashara yako, wakaombea hatima yako, wakaombea maisha yako. Watu ulio na uhakika nao, with no doubt that these people are praying for me. Watu hawa kwa uhakika kabisa wananiombea. Je, una hao watu? Umezungukwa na hao watu? Kundi la kwanza ni kundi la watu wanaokupenda, lakini kundi la pili ni kundi la watu ambao wanampenda Mungu. They love God. They love God. They are close to you as they love God. Bwana Biblia inaposema enenda na wenye hekima, hiyo nafikiri ni Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Anasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima, enenda na wapumbavu na wewe utakuwa mpumbavu, na kwa upumbavu utaangamia, na kwa hekima utakuwa salama. Sasa huu ni uamuzi wa kwako wewe. Unaamua kuenenda na nani, unaamua kutembea na yupi, kwa sababu Mungu anaonyesha njia, lakini uamuzi wa kufuata njia ni wa kwako wewe. Hakikisha around you there are people who genuine love God, genuine loves you. Lakini kundi la tatu, watu wenye uwezo kutokana na your career, watu wenye uwezo kutokana na vision yako. Kwa mfano mimi ni mchungaji, nina wachungaji gani wanaonizunguka wenye uwezo? Kwa sababu watu wa Mungu, hakuna anayenyanyuka peke yake. Nasema haikanushiki ya kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Sasa wewe una wakubwa wangapi waliokuzunguka? Watu wa Mungu, nani anachokisema? How many people around you? Ni watu wangapi ambao wanakuzunguka with the energy and power, wana nguvu, wana uwezo, and they are around you. Hapa tunazungumzia a power to build networks, a power to build connection. Una watu wangapi ambao wamekuzunguka? How many people? How many strong people around you? Mimi namtegemea Bwana, siwahitaji wanadamu. Hapana mpendwa, usijidanganye. Kuna a level ambayo utahitaji powerful people around you. Mimi nasema kuna wakati ambao Wayahudi waliogopa kumkamata Yesu kwa sababu ya aina ya watu waliokuwa wanamzunguka. Wakiangalia wanakuta kuna mke wa mwanasheria mkuu wa serikali. Wakiangalia huku wanakuta kuna tajiri anaitwa Mariamu. Wakiangalia huku wanakuta kuna watu wa aina fulani, watu sheria wako huku, watu wa aina hii wako huku. Kuna watu kama wavuvi, watu wenye nguvu kama akina Petro, ndio wanafunzi wa Yesu wanamfuata. Yakobo na Yohana. Unakutana na watoza ushuru. There are people that are around Jesus. Kila mtu unayemwona yuko amezungukwa na Yesu, it is a prophetic, na inamaanisha sana kwenye maisha yetu ya leo. Wewe umezungukwa na nani kwenye hiyo hatima unayoiendea? In your destiny, you need to spend a time with the right people, and this is a kind of people that you should spend time with them. Lazima ujue kwamba huyu mtu unayetaka kuonana naye ana provide impact gani kwenye maisha yako. Huyu mtu unayetaka kukaa naye masaa mawili matatu ana nini cha kuongeza? What kind of value can he or she add to your life? Kuna baadhi ya watu they should never take even your opinion. Asifiwe, amin, hata kama ni mshirika. Unaendeleaje vizuri? Amen. Kwa sababu hawezi kukupa mashauri kwenye jambo lako, hawezi kumaintain your challenges zaidi akijua tu atakuwa ni mbea. It is not everyone who have a capacity to solve your issues, but you need to know that you need to have people around who have power and authority to solve your issues. Na uwanyenyekee watu wa Mungu. Mimi hapa ni kweli ni mchungaji wako, lakini watu walionizidi neema na matokeo ninawanyenyekea, ninawanyenyekea hadharani na ninawanyenyekea sirini, and I am proud of that because I know that is a place where we fetch the grace. Neema inapatikana kwa unyenyekevu. Lazima wawepo watu ambao wamekuzunguka ambao wana neema iliyozidi kuliko wewe, na wewe unawanyenyekea, unawaheshimu.
That is how we get the grace. Hatupati neema kwa kujitambisha na kujilinganisha na watu ambao wametuzidi sehemu fulani. No, I don't do so. I don't do so. Kuna siku moja aliwahi kuja mzee mmoja kanisani kwangu, ni mzee ambaye alinifungisha ndoa, namheshimu sana. Sijawahi ongea naye madhabahuni bila kupiga magoti. Yeye ndo hapana, hapana, hapana. Mungu alinifundisha ninapomnyenyekea na kumheshimu mbele ya watu kwa magoti yangu na ananinyanyua, the same level anavyoninyanyua ndivyo anavyonyanyuka rohoni. Na kwa kweli kabisa kuna baadhi ya neema ambazo yule mzee anazo, I walk with it. Sasa sisemi wapigie watu magoti kila mahali, but I just tell you as a sign of humbleness. Ukiwa mtu mnyenyekevu utapata vingi. Ukiwa mtu mwenye jeuri utapoteza na kupata hasara ya mambo mengi. Vijana wengi wa sasa hivi hawana unyenyekevu, wana vimia sita tu vimia tano, wamepanda majeuri juu, wamepanda kiburi kimenyanyuka hivi, hawaambiriki, hawashauriki. Vitu vidogo tu tayari vimewazuzua, hawezi kufanikiwa mtoto wa Mungu. Tunanyanyuka kwa unyenyekevu. Hebu sema unyenyekevu. Kundi la nne, unahitaji walezi wa kimwili. Walezi wa kimwili. Walezi wa kimwili, watu wanaokulea mahali ambapo wengine mmefiwa, najua na baba zenu. Kama uko na wazazi, wafanye wazazi wako kuwa walezi wa hatima yako. Wanaweza akawa hawana cha kukushauri, hawana cha kukusaidia, lakini wape nafasi ya kukusaidia. Wana baraka fulani. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 1 Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, tii wazazi wako ili upate heri na kuishi siku nyingi. Respect them. Heshimu. Hakikisha uko na walezi mahali ambapo una uwezo tu hata wa kukaa, hata kama hawajakuombea sana, lakini ukawaambia ni maombi yenu, mimi niko hapa, na wao wakasema ubarikiwe tena. Ni walezi wanakulea, watu ambao wanaona kufanikiwa kwako, wao wana mchango mkubwa, hata kama si ni nani anayejivunia wewe. It matters a lot. Hakuna mtu anayeota kama mlingoti tu kwamba tu anajisazia tu anatokea. Hapana, kila unayeona ameinuka as a giant, kuna mahali fulani ananyanyuka na kunyanyuliwa. Kisha unazungukwa, one, unazungukwa na watu wanaokupenda. Mbili, unazungukwa na watu wanaompenda Mungu. Tatu, unazungukwa na watu wenye uwezo. Nne, unazungukwa na walezi, watu wanaokulea. Na yani watu wanaokulea na wanajua kwamba haswa unawasikiliza. They know that this man for sure, he listen at us, she listen at us. Usiwe ni mtu ambaye huna mahali unaposikiliza. Huna mahali unaposikiliza. Kumbuka watu wa Mungu, hawa wanazungumza ni mambo ya kimwili kabisa. Yaani ya kimwili haya ya kawaida, ya kimwili kabisa, mambo madogo madogo tu, yale yanayohusu hatima yako. Una mzazi gani, mlezi gani wa kimwili wa kawaida? Kuna baadhi ya mambo huwezi kumwambia baba yako, hauwezi kumwambia mchungaji. Yaani ni ya kwako tu binafsi, they are personal issues. Sasa hayo mambo binafsi hayo lazima uwe na mtu ambaye una uwezo wa kuzungumza, ni ya kawaida kabisa, lakini yanahusu, yana affection kwenye maisha yako. Sasa lazima uwe na watu ambao you can share to them. Who is that person? Sio kwamba utakuwa unawapa siri zako, no, but you need to have them. Sio kama mnanielewa? Walezi, nazungumzia walezi. Lakini kundi la tatu, unahitaji mchungaji wako wa kiroho. Who is your spiritual pastor? Nimesema mchungaji wa kiroho kwa sababu watu wengi wana wachungaji wa kimwili. Nina sababu kubwa kwa nini nakwambia sio huduma ya kiroho. Kuna watu wanaandika huduma ya kiroho. Sijasema huduma ya kiroho, nimesema mchungaji wa kiroho. Ili ufike kwenye hatima yako unahitaji mchungaji wa kiroho anayeweza sio tu akakukaripia. Mwingine anasema ningesema baba wa kiroho. Nina sababu kwa nini sijasema baba wa kiroho, nimesema mchungaji wa kiroho. Mchungaji wa kiroho ana kazi kubwa moja, kisha unakula chakula uwe na afya njema. Ya pili, ana kazi ya kukuelekeza. Tatu, ana kazi ya kukusahihisha. Alafu ana kazi ya kukusimamia. Huyo ndio tunayemwita ni mchungaji wa kiroho.